Twende kaunti ya Mombasa ambapo dereva wa gari ambalo linakisiwa kusababisha kifo cha afisa wa trafiki tarehe 27 mwaka huu katika eneo la Buxton, kaunti ya Mombasa ameshtakiwa kwa mauaji yasiyo ya kusudi. Osman Jama Abdi Nur amefika mbele ya hakimu mkuu wa Mombasa Martha Mutuku kwa shtaka la kukisiwa kuhusika na mauaji ya afisa wa trafiki Julius Mairaria Marwa. Osman ameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 2 na mthamini wa kiasi cha shilingi milioni 1.
Osman Jama Abdi Nur, dereva aliyefanya ajali iliyomhusisha afisa wa trafiki, amepatikana na mashtaka matatu: mauaji ya kutokusudia, kuendesha gari bila leseni na kuendesha gari kwenye barabara ya umma huku likiwa na gurudumu zisizostahili kuwa barabarani.
State that on this 27th day of February 2023 at Buxton Junction along Mombasa Malindi Road in Mvita Sub-County within Mombasa County unlawfully killed Julius Mairaria Marwa. Is it true or not true? Charge number 2, driving a motor vehicle on a public road without driving license. Particulars of the offense go by on the 27th day of February 2023 at around 4 p.m. along Mombasa Malindi Road in Mombasa County of the Coast Region, being the driver of the motor vehicle registration number KDD 986D, make Toyota Ractis, did drive the said motor vehicle without driving license. Is it true or not true?
Inadaiwa tarehe 27 Februari mwaka 2023 katika makutano ya Buxton kando ya barabara ya Mombasa Malindi katika kaunti ndogo ya Mvita, kaunti ya Mombasa. Kulingana na stakabadhi za polisi, Marwa mwenye miaka 49 aliuawa na dereva wa gari eneo la Buxton huko Mombasa. Yeye na wenzake walikuwa wakishika doria na kusimamia makutano ya Buxton masaa ya saa 10:30 wakati kisa hicho kilipotokea. Kisha dereva akaendesha gari kwa kasi huku afisa huyo akining'inia dirishani. Afisa huyo kisha akaanguka kutoka kwenye gari na gurudumu la kulia nyuma ya gari likamgonga na kumjeruhi kichwani. Polisi wanasema alipata majeraha mengi katika sehemu nyingi mwilini na kukimbizwa katika hospitali ya Jocham ambako alitangazwa kuwa amefariki. Mshukiwa huyo amekana mashtaka yote matatu na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 2 na mdhamini mmoja kwa dhamana mbadala ya pesa taslim milioni 1. Kesi hiyo imepangwa kutajwa Machi 29 mwaka 2023 kwa mwelekeo kabla ya kusikilizwa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.